Mheshimiwa Mbunge, kwanza ni kushukuru sana kututembelea siku ya leo hapa, kwa sababu ni umetupa neema, umetupa baraka pia kuja kutuona vijana wako, lakini pia ni bahati kwetu sisi siku ya leo tumepata nafasi pia ya kuzungumza na kiongozi kama wewe.
Naam. Yeah.
Mimi nikukaribishe sana.
Asante sana, asante sana na kushukuru sana.
Okay.
Na kiukweli nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watangazaji Sniper, Latifa kwa namna ya kipekee, lakini nishukuru management nzima ya VOT Media kwa kunikaribisha leo kuwa hapa kwa mara yangu ya kwanza.
Shukrani sana.
Nafahamu ofisi hizi ziko kwenye viunga vya jimbo la Nyamagana ambalo mimi ni mwakilishi wake, lakini kila jambo na wakati wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo leo nayo heshima ya kufika hapa ndani na nimekuwa na bahati kama ambavyo umeona, nimekutana na CEO, nimekutana na watendaji wengi, lakini nimefurahia, nimefanya tour ya jengo zuri, studio nzuri.
Okay.
Hakika mnastahili kuwa VOT na mimi nimefarijika sana kuwa hapa na kuwaoneni. Kikubwa na waahidi ushirikiano wangu kwa 100% popote ninapohitajika na wakati wowote. Asante sana.
Shukrani sana. Makofi. Okay, unasema ukipewa maua yako lazima uyapokee. Sisi tunashukuru mheshimiwa kwa kutupa maua yetu tukiwa hai, wanasema hivyo.
Yeah.
Lakini pia umetoka kwenye shughuli za maendeleo katika jimbo lako la Nyamagana. Tumeona pia kuna uzinduzi ambao ulikuwa unafanyika.
Yeah. New Umoja.
Okay, ni umoja.
New Umoja, kazi iendelee.
So far mpaka sasa hivi ilipofikia meli kuna imefikia kwa asilimia ngapi?
Kwanza hapa kumekuwa na matukio mawili makubwa.
Okay.
Kwanza ukiachilia mbali tukio lenyewe la ujenzi unaoendelea wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu.
Okay.
Ulikuwepo mwingine ukarabati wa meli ya mizigo ambayo ilikuwa inaitwa MV Umoja na sasa tunaita New MV Umoja, kazi iendelee.
Ndio.
Okay.
Unaweza kuconnect hapa kazi tu na kazi iendelee.
Si ndio?
Kwa hiyo meli hii kimsingi ile nyingine ambayo ni kazi hapa kazi tu sasa iko zaidi ya 90%, na hii tunayoizungumza sasa ambayo tumezindua leo rasmi na kuiweka kwenye maji kwa ajili ya kuanza shughuli ambayo imeshafanyiwa majaribio zaidi ya mara tatu kwenda Kampala, kwenda Port Bell, kwenda Jinja.
Sawa sawa. Okay. Oh.
Ni meli ya mizigo ambayo tunaambiwa hapo awali ilikuwa ina uwezo wa kubeba mabehewa 19 na sasa baada ya ukarabati itakuwa inabeba mabehewa 22.
Okay.
Lakini sio hiyo tu, ilikuwa na uwezo wa kutoka Mwanza kwenda Port Bell au Jinja kwa zaidi ya masaa 24.
Sawa sawa.
Lakini leo inaweza kutoka Mwanza kwenda Port Bell, hiyo naongelea Uganda, kwa masaa 13 peke yake. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo imekuwa na marekebisho makubwa.
Nice.
Utakumbuka meli hii ni yatoka mwaka 68. Kwa hiyo sio jambo dogo.
Nice. Hakika.
Lakini kubwa zaidi ambalo sisi tunaliona, na hili ni jambo pekee la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na wakati mwingine ndio maana unaweza kuona kwa nini Mheshimiwa Rais alikuja na mpango wa kuboresha huduma na ufanisi wa bandari yetu ya Dar es Salaam.
Okay.
Kwa sababu unapokuwa na bandari bora ya Dar es Salaam, maana yake ni kwamba unafungua flow ya mizigo kwa ajili ya mataifa ya Uganda, Kenya, South Sudan, Congo na kwingineko.
Okay.
Sasa ukishakuwa na bandari bora, maana yake utakuwa na uhakika wa mizigo.
Sawa sawa.
Uwezo wa bandari yetu labda ni mizigo tani milioni 23 kwa mwaka. Standard gauge ambayo inajengwa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, uwezo wake capacity kwa mwaka ni zaidi ya tani milioni 25 za mizigo. Kwa ukishakuwa na bandari inayoweza kupokea mzigo mwingi, ukawa na reli ambayo ina uwezo wa kuchukua mzigo mwingi, tafsiri yake ya mwisho ni lazima uwe na bandari za pembeni, uwe na meli ambazo zinaweza kubeba mizigo na ukafanya sasa transformation kwenye usafirishaji na uchumi kiujumla wake.
Okay. Yeah.
Leo ukizungumzia Mwanza ambapo tumezindua meli ya mizigo hapa, ni mji ambao unategemewa na mikoa yote ya kanda ya Ziwa.
Sawa sawa.
Lakini sio hiyo tu. Ukizungumza kanda ya Ziwa ni Mwanza ndio kitovu na hub ya East Africa.
Sawa sawa.
Ukizungumza Rwanda, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, maeneo yote hayo Kenya, unaweza kusafiri kwa sio zaidi ya dakika 45 kutokea Mwanza.
Okay.
Sasa unaweza kuona kwamba ni mji wa kimkakati, lakini mji wa kibiashara. Lakini kubwa zaidi, ajira kiasi gani utakuwa umezifungua.
Sawa sawa.
Tunafahamu leo unaweka meli ambayo itakuwa na zaidi ya tani 1300 kwa wakati mmoja.
Unazungumzia ajira za ambazo ni rasmi zaidi ya 600.
Sawa sawa.
Lakini ajira zisizo rasmi zinaweza kuwa zaidi ya 1500. Kwa kuimarika kwa bandari ya Mwanza ni pamoja na uimarishaji wa meli hizi za mizigo, za abiria, na sio hiyo tu, tumeingia mkataba wa meli zingine mbili leo, meli ya MV Ukerewe kwa ajili ya uokozi.
Okay.
Unapokuwa na vyombo vya majini vingi lazima uwe na meli za uokovu pia.
Meli, sawa sawa.
Lakini tuna meli ya mafuta ambayo ndio imekuwa msaada mkubwa kwa watu wa Uganda, Juba kwa maana ya South Sudani, inabeba zaidi ya tani 400,000 za mafuta. Kwa hiyo yote hiyo ni muunganiko wa kuifanya sasa bandari yetu ya Mwanza, North Port na South Port, na ukijumlisha na bandari za mikoa mingine kama za Kagera, Kemondo na kwingineko, unafungua uchumi wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo maua yake tumpe Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa sana. Na hapa ndipo Watanzania lazima tushangaane.
Hakika.
Kuna wakati unaweza kuona mtu kabisa akasimamisha mshipa anapinga yani uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, lakini hajui athari zake na manufaa yake baada ya kuimarika au kuwa na bandari bora ya Dar es Salaam.
Okay.
Maeneo yatakayokuwa affected kwa manufaa ni mengi zaidi kuliko kile ambacho wanakizungumza, na tunajionea leo. Kwa hiyo maua yake Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa, na siku zote kichwa kikiamua wengine inabidi wafate, na ukifata matokeo yake ni matunda kama haya tunayoyashuhudia.
Si ndio? Ukifuata matokeo yake ni matunda kama haya ambayo tunayashuhudia.
Ndio, tumezungumzia tu kwa uchache kuhusiana na swala ambalo lilikuwa linaendelea siku ya hii leo. Lakini pia mimi nilikuwa natamani kujua kwa mheshimiwa pengine tathmini tu ya maendeleo kidogo tangu ameanza mpaka hapa, kwa sababu jimbo la Nyamagana ni kubwa.
Unamaanisha miaka yake unaenda kuimaliza sasa hivi na tunaelekea mwaka wa kampeni.
Ndio. Ndio.
Ya, ukipima mpaka sasa hivi toka ulipoingia, unaonaje labda kiupande wako?
Kwa kweli ukiniambia mimi nijipime na hata watu wengine ambao wanaweza kupima pasina kuwa na hila, ni kwamba huwezi kutamani kutafuta mbunge mwingine tofauti na mbunge wa aina yangu, kwa sababu
Okay.
Oh.
huo ndio ukweli ambao ninauona mimi. Mimi nimechaguliwa kuwa mbunge hapa mwaka 2015. Nyote mnafahamu namna ambavyo mji wetu ulivyokuwa. Katikati ya mji
Ndio.
Sana.
kulikuwa hakuna barabara ya lami kabisa, zote zilikuwa ni za miaka ya 80, 70, zimechoka.
Okay.
Lakini leo ukiangalia mji unapendeza. Lakini sio hiyo tu, hata miundombinu mingine ukiangalia kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, uboreshaji wa miundombinu, nafahamu kwamba tuna changamoto kubwa sana miundombinu ya barabara, lakini ni kwa sababu haijajengwa siku nyingi.
Ndio.
Okay.
Miaka 8 ya Mabula haiwezi kuwa ya miujiza, lakini tunaangalia yale maeneo ambayo ni key yanayopitisha watu wengi kwa wakati mmoja.
Sawa sawa.
Wewe yani unapoanza kufungua, ndio maana niliwahi kusema miaka 5 ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hatuna deni na mjini katikati, kwa sababu huwezi kuwa na mji ambao katikati hapatamaniki. Maana yake ni kwamba ukipewa bajeti ya milioni 3, bilioni 3 ya barabara ukaipeleka pembeni, mji utabaki mchafu. Kwa hiyo tukasema kwanza tumalize mjini kama awamu yetu ya kwanza, na tukafanikiwa kufanya hivyo.
Okay.
Awamu hii ya pili tumeanza kutoka. Ndio maana unaona barabara hii ya Luchelele kutoka hapa, kutoka Sauti kwenda Luchelele tunaijenga kwa kiwango cha lami. Wenyewe hawakuwahi kufikiria hicho kitu.
Okay.
Lakini tunafanya hivyo mabarabara mengi, ukienda Nyakato, ukienda sijui Nyegezi yenyewe hapa. Nilikuwa naongea na CEO sasa hivi hapa, amenikumbusha siku moja aliwahi kunitumia ujumbe, ananiambia bwana, barabara yetu ya Nchenga mbovu, afu nikamjibu hiyo message nikamwambia usiwe na wasiwasi ndugu yangu, tuko kwenye maandalizi, barabara hiyo tutaijenga. Na leo amekuwa shuhuda, ananiambia nakushukuru mbunge, ile barabara kweli imeanza kujengwa.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu tunavifanya kulingana na kadri fedha zinavyopatikana. Mbunge hana pesa mfukoni, lakini ukweli ni kwamba anategemea kuiambia serikali na kujenga hoja.
Okay.
Kwa kipindi hiki kifupi peke yake, tumeshajenga barabara zaidi ya kilomita 30 za lami, jambo ambalo halijawahi kutokea.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini nimesema juzi hapa, kwa kipindi changu hiki kifupi, ukiacha hii miaka miwili, tumejenga madarasa kwenye shule za msingi na sekondari zaidi ya madarasa 600, lakini tumejenga shule mpya za sekondari takriban 4, na sasa hivi tumejenga shule za msingi zitakuwa 7. Ukirudi nyuma miaka yangu 8 tutakuwa na shule mpya za msingi takriban 11. Sio jambo la kawaida haya. Lakini vituo vya afya, mimi nachaguliwa kuwa mbunge, hatukuwahi kuwa na, tulikuwa na zahanati zisizozidi zisizozidi 11 kati ya kata 18, lakini tulikuwa hatuna kituo cha afya hata kimoja chenye sifa.
Okay. Sawa sawa.
Lakini leo tuna vituo vya afya 4 vyenye sifa na vyenye vifaa tiba vya kutosha. Na hiyo haitoshi.
Okay.
Ukienda maeneo mengine, mfano kwa kumalizia labda, kulikuwa na maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana, hasa kwenye maeneo ambayo tuliamini yako pembezoni. Leo tunapozungumza hapa, kesho kutwa tarehe 20, maana yake ni kwamba barabara ambayo inapigiwa kelele kwa muda mrefu sana, tunakwenda kumaliza huo mzizi wa fitna kwa kujenga barabara yenye kilomita 14 za kiwango cha lami kutoka Buhongwa kwenda Rwanima kwenda Kishiri kwenda Igoma.
Sawa sawa.
Na hiyo peke yake ukichukua na barabara ya Mkuyuni ambayo tutajenga kilomita 5 kwa kipindi hiki, kuanzia Mahina Kati kuja Mkuyuni, kati ya kilomita 9.8 tunaanza na kilomita 5.
Okay.
Kwa maeneo hayo peke yake mimi nataka kusema ikifika 2025, ukichukua na mradi wa maji ulioko Butimba ambao almost huko 100%, tunachofanya sasa hivi ni kuendelea kujenga distribution, tutakuwa tumemaliza kazi ya uwakilishi kwa kweli, kwa manufaa makubwa. Na awamu itakayofuata sio kwamba tutapumzika, tutaomba ili tukakamilishe kazi kubwa ambayo itafanyika.
Kazi inaendelea.
Kazi itaendelea. Asante sana.
Okay, lakini kumekuwa pia kuna hiyo mitazamo ambayo inazungumzwa pia huku mtaani sisi tunaisikia pia. Hongera mnapewa kwa kujenga miundombinu, lami na vitu kama hivyo, lakini watu wanasema kwamba kuna ule udhani wa kujenga miundombinu na maisha halisi ya Mtanzania ambaye yuko kule Luchelele ni kama au yani sawa, maendeleo in general kwa nchi, kwa Mwanza yako pale juu, lakini ukichukua mwananchi moja moja, kwa mfano huyo ambaye yuko pembezoni mwa mji, unaona pia maisha yake ni hayako vizuri sana.
Kwanza nakubaliana na wewe kwamba maendeleo ya vitu hayawezi kulingana na maendeleo ya watu kwa wakati ambao mnajitafuta.
Okay.
Huu ni wakati ambao tunajitafuta. Let's be honest kwamba fikiria Mwanza hii tunayoizungumza, chukua Mwanza ya miaka 20 iliyopita iliyokuwa na idadi ya watu wasiozidi 160,000.
Okay.
Si ndio? Chukulia miaka 15 baadaye unaongelea Mwanza yenye watu 600,000. Hao ni wanaolala. Lakini chukulia watu wanaopita hapa na kushinda na kufanya shughuli za hapa. Tunakadiriwa kuwa Nyamagana peke yake jiji la Mwanza 1,200,000 na ushei. Maana yangu nataka kusema nini?
Sawa sawa.
Kwamba kwa vyovyote vile mahitaji kwenye huduma yamekuwa mengi zaidi kuliko mahitaji ya mwananchi ya kawaida.
Okay.
Na kwa msingi huo maisha yameongezeka gharama kwa sababu ya wingi wetu kuliko ilivyokuwa awali.
Na hapo ndo panapigiwa kelele sana.
Na sasa hii inatokana tu na mabadiliko ya ongezeko na ukuaji wa miji.
Okay.
Leo duniani kote leo, sio kwamba kuna nchi hamna watu ambao wana kipato duni. Yaani wapo.
Yeah.
Lakini sasa sisi ni nchi ambayo tunajitafuta.
Madaraja labda tunajitafuta. Mimi
Sasa na kama tunajitafuta maana yake ni kwamba kuna maeneo unaona kabisa kwa nini tunapeleka nguvu nyingi kwenye sekta ya afya.
Yeah.
Leo Nyamagana hapa mimi ni mbunge wa 8. Lakini leo wananchi wanalalamika hawana maji safi na salama.
I see.
Je, ni sawa leo kulalamika hakuna maji safi na salama? Maana yake ni kwamba katika kipindi hiki sasa tukiboresha huduma za afya, tukaboresha huduma za maji, tukaboresha huduma za miundombinu ya barabara, kila mmoja atakuwa na uhakika kwamba na uhakika wa kutoka Luchelele ndani ya dakika 15 nimefika mjini.
Okay. Uhakika.
Ninakwenda kuhemea, ninatafuta ninachotafuta, ninarudi kwenye pointi yangu ya biashara. Kwa hata mzunguko wa hela na kipato tunachopata utakuwa mkubwa zaidi kuliko ulivyo sasa, kwa sababu unatumia masaa mawili kutoka Luchelele kwenda mjini na kurudi. Jambo ambalo sio sawa katika uchumi, katika ukuaji wa kiuchumi kwa vyovyote vile.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Nadhani pia hata wewe Mtanzania ambaye unatutazama umeelewa kwa vile ambavyo amefafanua. Mimi mwenyewe pia nimeelewa, si ndio? Tifu, unataka kusema?
Nitaka kusema tukisalia hapo hapo kwenye miundombinu, sasa hivi tupo kwenye kipindi cha mvua. Mvua nyingi ambazo hata mamlaka ya hali ya hewa imeshatoa tahadhari kwamba wananchi wanatakiwa wachukue tahadhari.
Wachukue tahadhari ya.
Sasa nilikuwa nataka tusalie kwenye jimbo letu kwamba hivi wananchi wanauelewa, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya maeneo wananchi wanalalamika, viongozi nao wanalalamika, waliwatoa watu wanakaa maeneo ambayo sio husika. Utakuwa shahidi kwamba katika Na Mwanza yetu hii kuna maeneo yana mawe, yani unawaza hivi hata haya mawe yakishuka inakuwaje? Mimi nataka kujua hivi wananchi wa Nyamagana wanauelewa kiasi gani kuhusiana na hali hii ambayo inaendelea, na wameelewa kwamba kuna maeneo mengine hayastahili kukaliwa, wanaelewa hilo?
Sawa sawa.
Kwanza wananchi wanaelewa sana, na hata pale wanapoamua kwenda kwenye maeneo ambayo sio rafiki huwa sio kwa bahati mbaya.
Okay.
Wakati hakuna tatizo unaamini sehemu yoyote ile inastahili kujibanza.
Ndio.
Na kwa mfano kunapokuwa na mvua unaweza ukashangaa mtu na mwili wake mkubwa, lakini akatafuta kamti kadogo sana ambako mwenyewe anaenda kusimama pale kama anajikinga, lakini akijiangalia mwili umezidi lile eneo alilosimama.
Hili ni kubwa.
Ndio, ndio.
Unaelewa? Kwa ukweli ni kwamba watu wanafahamu kwamba kujenga kwenye maeneo ya milima, maeneo mengine ni changamoto, maeneo mengine yana athari.
Sawa sawa. Okay.
Na kama Mwanza tumeshapata athari hizo zaidi ya mara moja kwenye kata ya Mabatini na kwingine kata ya Mabatini, lakini kata ya Buhongwa.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kuporomoka kwa mawe na kujeruhi watu, kupoteza maisha, lakini still watu bado wanakwenda kwenye maeneo hayo. Tunazuiwa kujenga kwenye maeneo ambayo yana mafuriko. Wakati fulani hapa tulikuwa tunahangaika sana mafuriko ya mto Milongo, na imefika wakati watu hawaachi kufanya biashara kando kando ya mto Milongo. Na ikinyesha mvua kubwa ndio wakati ule walikuwa wanapitiwa. Unakuta kuna wakati ilikuwa ukisikia tu mafuriko, watu mto Milongo wamepitiwa kutoka Mabatini kule Nyakato wapi, watu watatu, wanne, wawili wamepoteza maisha. Lakini kwa yote hayo ni kwa sababu huwa tunachukulia ile grace period ya muda ambao hauna matatizo, sisi tunachukua ni salama.
Yeah.
Na kwa sababu matatizo hayaji kwa hodi. Leo tuna bahati kwamba vyombo vyetu vya utabiri vinafanya kazi nzuri sana, kwa sababu unaweza kuona wamekuwa very accurate kwenye matukio wanayotoa tahadhari.
Okay.
Wakisema zitanyesha mvua kubwa, ni kweli zitanyesha mvua kubwa.
Sure.
Tofauti na miaka ile ukiambiwa itanyesha mvua kubwa, watu wanasubiri leo hakuna, kesho hamna, hawa nao waongo tu wanasubiri kwa hiyo wanarudi kwenye maeneo yale. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naamini awareness ni kubwa na watu wanaofahamu, lakini kulingana na jiografia na maeneo na changamoto za kimaisha kama hizo, mtu anaona hawezi kwenda kukaa mbali, hawezi kununua kiwanja cha shilingi milioni 5, milioni 10. Lile eneo analoweza kuweka kibanda chake akalinunua eneo kwa shilingi hata 200,000, 300,000, yuko radhi ajenge pale bila kufikiria kitakachokuja kutokea mbele. Na hiyo ndio peke yake inatupelekea kuwa na athari nyingi, hasa wakati wa mvua na wakati wa maporomoko, lakini hata wakati wa matetemeko pia. Yale mawe yanaposheki na kudondoka, hatuombei. Na kiukweli kwa muda mimi nimezaliwa Mwanza hapa, nimekuwa hapa. Kwa muda wa umri wangu leo ni matukio machache sana ukilinganisha na muda wa usalama na muda wa matukio. Kwa hiyo watu kwa misingi hiyo watu bado wanaamini hata huko kwenye mawe milimani ni salama.
Sawa sawa.
Na kwa nini mheshimiwa wanapewa vibali vya kwenda huko baadaye ndio wanakuja tena wanaambiwa muondoke? Kwa sababu mtu mpaka anajenga it means
Kwanza I can assure you hakuna mtu mwenye kibali cha kwenda kujenga mlimani.
okay.
Hayupo. Isipokuwa lile eneo ambalo ni mlimani lakini ni tambarare nzuri. Kwa mfano unaongelea kama unaona ukiwa unaenda Bugando, ile eneo la Bugando tayari hiyo ni tambarare, kuna maeneo ya kuishi na maeneo ya kwenye maporomoko ambayo sio ya kuishi.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba mimi nimekuwa hapa mbunge, kuna wakati ilitoka ajenda kwamba watu wanaoishi kwenye maeneo ya milima walitakiwa kuondoka.
Yeah.
Kwa mimi kama mbunge ikalazimika niingie tena kwenye kampeni nyingine ya kuishawishi serikali. Na mimi ndio mbunge pekee kwenye nchi hii na ambaye nilitoa hoja bungeni ya kuishauri serikali kwamba watu wanaoishi kwenye maeneo ya milima, sasa nafahamu ni changamoto, lakini kwa ajili ya kuwapa uhalali wa kuendelea kuwepo, angalau tukasema serikali itoe leseni za muda, leseni za makazi.
Ndio. Yeah.
Yani kuna hati ya makazi na leseni za makazi.
Yeah, yeah.
Okay.
Hii leseni ya makazi inatoka kwa muda wa miaka 5. Yaani kila baada ya miaka 5 ina expire, unatakiwa urenew.
Urenew.
Kwa hiyo ndipo serikali ikakubali na ikawa sheria, kwa sababu walishafanya Dar es Salaam na mimi nikafanya tafiti nikaona Dar es Salaam wanafanya vizuri. Hata watu walioko maeneo korofi, maeneo yale yenye changamoto tunaoyasemea leo, wana leseni za makazi.
Okay.
Kwa hiyo tulivyoileta ile hoja kwa ajili ya Mwanza, watu wote wa milimani wakakubalika na wakaanza kupewa leseni za makazi. Kwa hivi tunavyozungumza, uhalali wao ni kwamba watu wamejenga bila idhini, lakini kwa sababu wamejenga na wapo, serikali imekubali kutoa leseni za makazi ambazo umri wake ni miaka 5,
Okay.
Okay.
tofauti na hati zile ambazo ni hati sahihi zinampa mtu uhalali wa miaka 99 kuwa na umiliki wa lile eneo.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba lengo langu ilikuwa ni kuwapa nafasi Ya hali hiyo hiyo ya maisha tulionayo, waendelee kutumia maeneo walionayo, lakini in case inapotokea tatizo au serikali inapotaka kutoa lile eneo, imtambue mmiliki wa kile kipande ambacho anaishi, na kama kuna ishu ya fidia imlipe fidia yake ili akajitafute sehemu nyingine, maisha yaweze kuendelea.
Okay. Okay. Tuko na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, Mheshimiwa Stanislaus